Wakiwatoa figo na viungo, wamewafanya makafara. Hichi ni kipindi kama kile kipindi cha Musa ambacho watoto wanauawa, watoto wanazaliwa wa kiume wanatupwa kwenye mito. Ni kipindi kama kile kipindi cha Yesu, wakati Yesu anazaliwa watoto wanachinjwa, hata sasa wanachinjwa. Roho Mtakatifu akasema hivi, akasema dunia itapona na Tanzania itapona, na natangaza wakati wale watoto wa miaka 7 wanabakwa, watoto wa Mungu akamwambia Kaini, sauti ya damu inalia kutoka ardhini. Akasema ole wako, umelaaniwa. Na hata sasa dunia inalaaniwa, imeoza. Biblia inasema katika Mathayo 24, siku za mwisho dalili mojawapo ya matukio magumu yatakayotokea ni pamoja na matetemeko. Siku na saa itakapofika, Mungu akaanza kutuma malaika wake wa adhabu. Akasema nimechoka kusikia mtoto analia.
Kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka. Yesu nisaidie. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote.
Bwana anataka kukupa roho ya kuomba na kuombea taifa na kuombea mji wako wa Tarime. Nyosha tu mkono wako juu. Shibori katabata. Bwana atakupa roho ya kuomba. Kuna roho ya kuomba inashuka. Ukisikia tu kinywa chako kinasikia kuomba, we omba. Ukisikia kulia, we lia. Usipige kelele, piga kelele. Kuna nguvu itakukamata hapo. Katika jina la damu Yesu Kristo aliye hai, pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Come on. Pokea Roho Mtakatifu. Receive Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. Doribosakata. Nona satabakata. Tebokarabasakata mato. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea